Bwana Shemeji,
Niambie.
hivi nikitafuta mganga mzuri ambaye anaweza kukutibu ukarudi kwenye akili yako ya kawaida inaweza kakosti bei gani?
Nakula sasa hivi, nipigie baadaye.
Kula utakula wewe bwana shemeji, unakula mlenda wa unga na ugali unasema unakula. Hivi nikae mimi na Mo Dewji tuwe tunakula, utasema unakula? Wenzetu tumezoea kula biriani, pilau, nyama kidogo, kuku, spinachi. Wewe unakula ugali na mwidu unasema unakula.
Sasa hata kama niwe nakula ugali na mlenda, lakini sheria ya dini yetu inasema kwamba haitakiwi kuzungumza, yani huku unakula sio kitu kizuri, shemeji yangu.
Sheria ya dini pia inasema unafiki hautakiwi katika maisha.
Ndiyo, hilo nalifahamu. Sasa unafiki upi ambao mimi nimeuzungumza hapa?
Kilichokupeleka airport jana ni nini wakati wanakuja wale wa Nigeria?
Mimi jana sijaenda Nigeria.
Ah, sijakwambia kwenda Nigeria, airport wakati wanakuja wale wa Nigeria. Umechanganyikiwa sasa eh?
Hapana, mimi sijaenda jana airport.
Ulifikiri ukivaa barakoa nitakuwa sikujui? Mimi hata over element bwana shemeji nakujua. Kichwa chako ujue kwanza kinatofautiana na Nigeria. Huna kichogo. Alafu kichwa chako kimekaa kama mtu ambaye mwenye matatizo. Nakujua hata ukijificha.
Naomba basi niende nikaoge kwa sababu nataka niwahi kwenda kuangalia mpira.
Kuoga utaenda kuoga wewe. Unaenda kuoga na kipande cha sabuni ya magadi unasema unaenda kuoga. Hivi tu tunaenda kuoga mimi na Mo Dewji sabuni 30,000, 40,000 na wewe unaenda kuoga. Nani anaenda kuoga? Hebu nenda kajimwagie bwana. Wewe unaoga?
Unajua wewe ni mnafiki sana.
Alhamdulillah.
Wewe ni mnafiki sana.
Mimi nilienda kuwapokea watu ambao sio timu yangu ndo mnafiki.
Sasa kama mashabiki, nisikilize.
Nyie si ndo mmeenda kuwachukua wale mmewapeleka kambini kwenu Kigamboni kule. So itakiwa afikie Sinza wale.
Wewe kuna kiongozi hata mmoja umemwona kaenda airport kule?
Ukimwona mtoto anakuja kuleta vurugu nyumbani kwako na babake haongei chochote ujue katumwa.
Kwa maana gani?
Mashabiki wa Yanga kwenda airport wameingia na magari, hela wanapata wapi kama hawajapewa na GSM Galbo?
Nane nane nane. Wewe una uhakika gani?
Na uhakika asilimia 100% wametumwa. Fitina hizi zinaenda kubaya, mnachukua timu mnaenda kuiweka Kigamboni. Akifa mchezaji mmoja mmeliingiza taifa kwenye aibu kubwa.
Hakuna kitu kama hicho yani. Hakuna wale jamaa wale hawapo na huko nani Kigamboni. Wewe unazungumza kwa kukisia na unafiki.
Sasa leo tukiwafunga wale mabwana na tumewafunga utopolo, sawa?
Wewe mnafikiri mtatoka leo?
Tusitoke kwa lipi? Tumepewa maagizo kutoka serikalini. Mkifungwa leo kwenye uwanja wa Mkapa mtakuwa mmeingiza nchi kwenye historia mbaya, kwa sababu rais wetu
Sikiliza wewe, mpira huko hivyo. Mpira unafungwa sehemu yoyote kwa sababu mpira ni mpira wa miguu unachezwa sehemu ya wazi.
Mpira wa mikono unacheza kwenye msitu eh?
Niache bwana, ngoja nikaoge kwanza.
Nenda kajimwagie, sio kaoge, shika adabu yako. Unaenda kuoga na kipande cha sabuni ya shilingi 100 unasema unaenda kuoga.
Haya sawa.
Haya, nenda kajimwagia afu utanipigia.
Sikupigii.
Shauri lako, lakini leo tunawafunga.
Mtajua wenyewe.